Naam, ahlan wa sahlan, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wewe ndugu yangu ambaye unahitaji kumvuta mwanamke wako au unahitaji kumvuta mwanaume wako, nisikilize vizuri hapa. Aje mpaka magetoni moja kwa moja, yani aje geto ndani kabisa hadi kitandani. Hili tarasimu sio la kulikosa na sio la kulipuuzia, ni mujarab sana ndugu zangu. Mpaka nakuletea basi ujue kwamba tayari nimeshalifanyia tajriba, kwa maana majaribio, na lina matokeo mazuri. Unachotakiwa ni kuandaa wakfu huu, ni kuchora tarasimu hili au ni kuandika tarasimu hili kama lilivyo katika siku ya Aljumaa saa 1 asubuhi au saa 8 mchana. Na baada ya kuwa umeshaliandika utarifusha katika moto kwa kutumia ubani Zuhura, lakini pia na ubani wa Makar Arzak. Sawa. Ukienda katika duka la dawa za asili ubani hizo zipo na utazipata, na inshallah hiyo ndo itakuwa bukhuri ya kuweza kulifusha wakati unapomaliza kuliandika hili tarasimu. Unapomaliza kuliandika basi hakikisha kwamba unaenda kulifusha moja kwa moja, na ubani wake ni ubani Zuhura na Makal Arzak. Utafusha, ni mujarrab sana. Kama unahitaji aje mpaka magetoni moja kwa moja ndani kabisa, andika litarasimu, na baada ya hapo kisha limaliza utaandika haya maneno: tawakali ya Maimuna fi qalbi fulani ila mahabbati fulani. Utaandika huyu Maimuna ndio khudamu ambaye utakayeweza kumtuma ili aende akaivute nafsi, akairudishe nafsi, akamlete huyo unayemtaka katika haje mpaka ndani kwako hapo, au aje mpaka kitandani kwako moja kwa moja automatically. Basi huyu Maimuna ndio khudamu. Kwa hiyo badala ya hapo hili tarasimu utaenda kulifunga ndani ya kitanda chako au chini kwenye kitanda chako kwenye chaga zile, au utaikunja kama hanzima hii tarasimu na utaenda kuweka katika kitanda chako. Huyo mwanamke, huyo mwanaume atakuja mwenyewe biidhnillah. Hili ni mujarrab sana, sio la kulikosa inshallah. Kwa majambo mengine unahitaji kumtengeneza mumeo, unahitaji kufarakanisha, unahitaji kadha wa kadha, karibu katika Mahakama Tiba. Dawa zipo, tarasimu zipo, mivuto ipo, milipu pia ipo. Njoo tumlipue, njoo tumtengeneze mwanaume wako biidhnillah. Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.